Mwisho wa dunia una dalili nyingi sana. Dalili mojawapo ni kurudi kwa Yesu Kristo. Lakini kabla Yesu Kristo hajarudi, kuna dalili ambazo nitazinukuu kutokana na kitabu cha Biblia kama kilivyoandika. Waebrania 12:26 hadi 29 imeandikwa, ambaye sauti yake iliitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia. Lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Mungu ataitetemesha nchi. Mungu atatetemesha watu. Vitu vyote vinavyotetemeka kama bahari, ardhi, mbingu na dunia, Mungu atavitetemesha. Lakini neema ya Mungu aliyotupatia ambayo ni wokovu kamwe haitetemeki, haitatetemeka. Jitahidi kuishi katika neema ya wokovu. Okoka leo, maana wokovu ni sasa. Mwamini Mungu, mwamini Yesu. Mtolee Mungu ibada ya kumpendeza na sio ibada ya sanamu. Au leo unaenda kanisani, ukirudi nyumbani unatenda mambo yasiyofaa, ulevi, uzinzi, uasherati. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Akikutetemesha lazima utatetemeka tu. Lazima utatetemeka tu. Kitabu cha Isaya 24:19 hadi 20 imeandikwa, dunia hii kuvunjika imevunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imekwisha kutikisika sana. Dunia hii inalewalewa kama mlevi. Dunia yote hii inawayawaya kama vile machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea. Hili ni neno la Mungu. Dunia hii itaanguka na haitainuka tena. Kila kinachoweza kutikiswa kitaondolewa, ili vibaki vitu na vile tu visivyoweza kutikiswa. Nimekwambia neema ya Mungu haitikiswi sawasawa na neno la Mungu. Jichunge leo, mtafute Mungu leo, usije ukatikisika. Watu wanasema ulevi ni kawaida, lakini Mungu anasema dunia hii imelewalewa. Dhambi ya ulevi inafanya dunia ilewelewe. Jitahidi kumcha Mungu. Waefeso 5:25-27 imeandikwa, ili kwa makusudi alitakase na kulisafisha kanisa lake kwa maji katika neno, kwa maji au roho katika neno. Sikutishe kwa haya ninayokuambia, ila ninahitaji ujue kwamba Yesu Kristo amelitakasa kanisa lake kwa maji katika neno, ili neno ninalokupa likuponye wewe, likutoe katika dhambi, likupeleke katika njia iliyo sahihi, njia ya wokovu. Wokovu ni hapa hapa duniani.
Japokuwa utakutana na watu watakao kuambia kwamba hakuna kuokoka hapa duniani, lakini nataka nikwambie, kama ingekuwa hakuna wokovu hapa duniani, Yesu angekuja kufanya nini? Yesu alikuja kuokoa kilichopotea. Alikuja kuokoa wanadamu waliopotea na dhambi ambayo ilianza toka kwa Adam na Hawa, na kifo kikaingia. Yesu anasema mimi nilikuja kuleta uzima kisha wawe nao tele. Neno la Mungu linasema hivi, mtu aaminie na kubatizwa atapata uzima wa milele. Unapomwamini Yesu na ukabatizwa unapata uzima wa milele. Ni lazima uzaliwe mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili sio kwamba uingie katika tumbo la mamako mara ya pili. Hapana. Unapookoka, unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unazaliwa mara ya pili kwa namna ya roho yako. Roho yako inafunguliwa, inazaliwa kwa upya. Unaanza kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Na Yesu Kristo nimeona akibadilisha watu kwa namna isiyo ya kawaida. Sikutishi kwa haya mambo ninayokuambia, bali ninahitaji uifikirie toba, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia sana. Tupo katika siku za mwisho. Yesu Kristo anarudi, na hizi ni dalili zake ambazo ninakwambia. Kitabu cha Waebrania 12:14 imeandikwa, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao pasipo huo mtu hawezi kumuona Mungu. Lazima uwe na utakatifu. Lazima uwe na utakatifu, kwa maana huo utakatifu ndio utakufanya wewe uweze kumuona Mungu. Lakini bila huo utakatifu unaozungumziwa hapo, kumuona Mungu kwako itakuwa ni ngumu, na hakika itakukosti maisha yako ya sasa na ya baadaye. Maana apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ukipanda uovu utavuna uovu, ukipanda dhambi utavuna mauti. Maana Mungu anasema hivi, dhambi anazozitenda mwanadamu ni mauti anaikaribisha kwake. Waraka wa Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 4 hadi 22. Waraka wa Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 4 hadi 22. Nasoma. Nitasoma kwa kurukaruka. 6 imeandikwa, tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya hayo. 7. Akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria. Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Kunayo siku ya hukumu inakuja, mtu wa Mungu, nataka nikwambie. Ipo siku ya Mungu inakuja ya hukumu, ya kuwahukumu watu. Lakini Mungu huwaokoa watu ambao wanamcha yeye. Lakini watu ambao hawamchi Mungu, Mungu huwaangamiza watu wa design hiyo. Na jambo la msingi, lazima ujue kwamba kanisa la Mungu duniani, ambalo ninakuongelea wewe mwenyewe binafsi mwanadamu, wewe ndio kanisa la Mungu. Ninaposema kanisa la Mungu duniani, namaanisha watu wa dunia nzima waelewe. Kanisa la Mungu duniani linatakiwa kujiandaa kuondoka na Bwana Yesu mawinguni katika unyakuo wa kanisa.
Haya ni mambo ya msingi ya kuyafanya na ya kuyaelewa. Bwana Yesu yeye alijitoa uhai wake kwa ajili ya kanisa lake, wewe mwanadamu, ili alitakase na kulisafisha, apate kujiletea kanisa tukufu, wala sio kanisa ambalo lina makunyanzi na madoadoa au lina uchafu. Mungu hahitaji uchafu. Neno la Mungu linasema, iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Mungu anahitaji aone wanadamu ni watakatifu, lakini leo utashuhudia mambo ya ajabu yanatendeka na yasiyo ambayo hayampendezi Mungu. Hivyo tujitahidi kumcha Mungu, maana hilo ndio jambo la muhimu kwetu sisi.